Wapenzi watazamaji wa Kajos TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majiaga na nyuma kamera nipo naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa ya kukutanana na braza unayemuona hapa mbele ya screen yako. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Huyu bwana ni bwana Mr. Comedian. Mambo vipi?
Fresh.
Endeleaje?
Good good.
Ndio usi ulivyo.
Yeah.
Utaweza?
Kawaida tu.
Wana Kajos TV wanahitaji kukufahamu kwa majina zaidi. Unaitwa nani?
Naitwa Boka.
Boka.
Yeah, Boka Boka aka Boost ndo mimi hapa.
Kwa nini umeamua kujipanga jina la Boka?
Jina zuri tu. Unanitamani na wewe.
Mimi hapo nashindwa kuelewa Boka, Boka kifupi cha neno fulani. Hebu kifungue ili tukielewe.
Yeah, ulisoma sana wewe. Boka kisomi zaidi inaitwa boxer. Na ina maana mimi nilipenda kujitamba boxer sababu nguo ya ndani, mtu wa kufichwa fichwa ndio mimi.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unajificha ficha, si ndio?
Yeah.
Mr. Boka, ulianza lini masuala yako ya movie ama ulianza kipindi gani masuala ya comedian?
Sio kitambo zaidi, sio kitambo sana maana bado siku ngapi tu, kama miezi kadhaa basi.
Kama miezi kadhaa. Na umeanza kwenye kundi gani?
Isha Films.
Isha Films. Na kwa sasa uko kwenye kundi gani?
Bado sijakuwa na kundi maana nipo nyumbani.
Upo nyumbani. Na uko Isha Films umefanikiwa kucheza movie ngapi hapo?
Nafikiri moja tu.
Nafikiri moja.
Yeah, nafikiri moja.
Maendeleo yako kimovie unaona yakoje?
That ningepata movie nyingine kama ambayo nicheza kule ningesogea mbele zaidi. Maana movie hii nisogeza mbele zaidi na kujulikana watu wengi.
Wewe kama wewe unatarajia kuwa kama mtu gani ama ni nani role model wako kwa hapa nyumbani au nje na hapa nyumbani ambao wewe unahisi ama una ndoto za kufika uwe kama yeye ama uwe zaidi na yeye?
Ya, mimi cha kwanza napenda sana kutumia sauti ya Mwakatobe. Ndio sauti ambao nawazoea sana kutumia na ndio sauti ambayo mimi nakalili. Ila mtu ambao labda nafikiri ambao nikisema nikipata fursa nikaka naye ni Steve Mweusi, labda ndio nafikiria nikipata fursa kabisa kutumika kazi anampita.
Unampita kaka Steve Mweusi. Mr. Steve Mweusi, kuna mtu ambaye anakukopi na anahitaji awe kama wewe ama akupite. Kwa hiyo kazi unayo, maana huyu bwana amekuja vibaya sana. Hivi ukifanyikiwa kufanya serious movie unaweza ukafanya vizuri zaidi kuliko comedy?
Serious movie mimi siwezi, na kuharibia kazi tu.
Kwa nini huwezi serious movie?
Kama vile unampa chizi aingie nini ibadani, kweli kabisa atasikia neno la Mungu. Na mimi siwezi. Na comedy hapo tunaenda vizuri.
Matarajio yako yakoje baada ya wewe kucheza movie ambayo inaitwa Fitna? Wewe ulitarajia watakupokeaje na gisi unavyoona wamekupokea mashabiki wako?
Kwanza nilifurahi sana maana mashabiki zangu walinipokea kwenye hali nzuri, hadi kwa mdao wananipokea kwenye hali nzuri. Ila ndawaambia tu tukutane TikTok kwenye account ya Boka au Mnyama Boka, utanipata pale, la bado mpya, nafikiri tarehe 10 ikiendelea hivi itaanza kutumika na wategemee vitu vizuri sana. Lakini ninashukuru sana kwenye movie ya Fitna walinipa casting nzuri ambayo nilifanya vizuri na walinipa scene nyingi ambazo zilinitoa, na niseme tu shukrani.
Kwa nini umeamua kujitegemea na ukashindwa kuendelea na kundi ambayo imekukuza na ikakupa jina na muonekano wa kistaa jinsi ulivyo hapa? Kuna kipi ambacho kimeendelea hapa katikati?
So mimi tuseme tu sijategemea kifo zaidi, maana bado najisaka na sijaongea eti labda nimetoka kwenye kundi langu, hamna, bado nafikiri nipo kwenye likizo. Nikitoka kwenye likizo ndaenda kuongea nao, wakinikubalia ndatumika nao kazi, lakini nyuma ya kazi nitakuwa na kazi yangu nyingine ambao ndio ambayo nimezungumza, ila nitashukuru sana nipokee tena.
Hapa nyumbani ni msanii gani wa comedy ambao wewe unaona hakikupa mkono unaweza ukasogea mbele na ukifanya naye kazi inaweza ikawa unyama zaidi?
Mimi kama mimi Sijapenda sana kupata msanii mkubwa ambaye ishakuwa mbele itanisupport mimi, hamna. Mimi na ndugu yangu fulani ambaye natumika naye kazi anaitwa Nyamankali. Ya huyo jamaa tumika naye kazi sisi wawili na tutafika mbali zaidi.
Ina maana wewe hutaki ubebwe uwe nyuma ya mgongo na msanii yoyote ambaye ni wa comedy, unapenda ujikuze na kujilea wewe kama wewe.
Ya, sitaki nibebwe na wasanii wakubwa, maana wasanii wakubwa wana vitu vingi, unakuta mimi ndio mtu ambaye astaki. Kama ni support okay, ni support, lakini kunibeba sitaki. Nafikiri nikiwa mimi na rafiki yangu tutafika mbali tu.
Nahisi kwenye Isha Films pia kuna wasanii ambao wana majina na yeye mwenyewe ni msanii ambaye ana jina hapa nyumbani kwetu. Je, na yeye pia ndo amekutambulisha. Huoni kwamba hichi ambacho nakifikiria sio nzuri upande wako au na maono mengine tofauti naye?
Hamna, sina maono mengine, lakini mimi nafikiri mnielewe vizuri. Nasema mimi sitaki nje ya kundi, nikiwa kwenye kazi yangu ya comedy, tofauti ya kucheza movie, nikiwa nacheza comedy sitaki nisupport na mtu yoyote yule, nataka nijibebe mimi kama mimi na rafiki yangu. Ila nikiwa kwenye kundi huko sawa, mambo mengine yanaenda fair. Lakini nikitoka huko nikiwa mimi mwenyewe huko nyumbani, napenda nijibebe mwenyewe. Maana kuna wasanii wengi ambao washanifuata tumikia nao kazi kama wakina Gatuso, wakina Chiba, mimi nimekataa kabisa. Yeah.
Aya, kwa hapa nyumbani ni msanii gani wa comedian ambaye wewe unaona huyu yupo vizuri?
Gatuso kidogo.
Gatuso kidogo. Kwa nini asiwe Echiba?
Kwa tuseme Chiba na Gatuso wote walikuwa sehemu moja, lakini kwa muda wamevurugana. So niseme sababu wamevurugana, lakini Gatuso ndo ameendelea, Chiba bado kama vile yuko underground kidogo, ndio tumesema Gatuso ndio yuko mbele.
Una uwezo wa kutengeneza story ambayo ni comedy na ukigea location na ikafanya vizuri?
Yeah, na uwezo huo, maana mimi mwenyewe ukiwa mtu ambao unajitegemea, ukisema eti mimi nataka kujitegemea, jielewe kwanza. Je, nikitoka nje ya kundi au nikitoka kabisa au nikiwa nategemea mwenyewe kwa nyumbani tofauti ya kundi, je, ninaweza? Hicho ndio kikubwa, na nafikiri mwenyewe kwa akili yangu na kipaji changu naweza.
Unaamini nini kuhusiana na mahusiano ambao ni mapenzi?
Swali magumu, mimi bachelor mwenyewe sijaoa. Sasa mimi naamini ukiwa kwenye mapenzi utapata vitu vizuri, lakini sijawahi kuvipata mimi. Na visikia kwa watu tu. Ila siwezi nikashauria mtu kama mimi awe na kwenye mahusiano. Maana asubiri bado ndoto zake, kama na ndoto asubiri atimize ndoto zake, atawapata watoto 2000 wanazaliwa wengi tu.
Unasema ukiwa kwenye mapenzi unatarajia kupata vitu vizuri. Hivyo vitu vizuri ni vitu vipi? Mimi sijawahi kuingia kwenye mahusiano. Ili nikiingia na mimi nivitarajie hivyo vitu vizuri.
Swali ngumu hilo. Acha niangalie hapo kusije kuwa kuna mabachela. Najua kwenye mahusiano au nawaibia, maana na mimi nishaye kuonja. Kule kuna vitumbua vya manyoya kule. Sasa naonja asili sasa. Acha nifiche. Acha nifiche sasa hii watu wasijui.
Hapo hapo kuna vitumbua vyenye manyoya, upo vizuri. Lakini ningependa kufahamu maana asili ya vitumbua vinatengenezwa na chapati na baadhi ya matunda au michele na nini. Yale matunda yenye manyoya yale ni nini?
Upo mbali sana na maisha. Ushasikia vitumbua vyenye manyoya? Upo mbali sana na maisha. Ukinitaka zaidi kuvijua, nitafute siku nyingine nitakwambia siri.
Mpenzi mtazamaji wa Kajos TV, tunapiga story na Mr. Boka ambaye ni mwana comedy chipkizi wa hapa nyumbani. Mr. Boka, neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Kajos TV.
Nawapenda sana. I love you so Juma. Kiingereza yetu sijakisoma. I love you too. Nawapenda nyote.
Mpenzi mtazamaji wa Kajos TV, mlikuwa nami host wenu Mr. Angalia Majaga, na nyuma ya kamera nipo naye Kim Sam. Leo hii tulikuwa na mastori na Mr. Boka. Kwa siku nyingine usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu.